Wa Mungu nabii, kuna muujiza mkubwa umetokea mahali hapa.
Amen. Ehe.
Ni siku ya jana, baada ya maombezi ya jana, tatizo la miaka 13 latoweka ghafla baada ya maombi.
Ndio. Amina. Makofi kwa Yesu. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana. Wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukaja kutukomboa. Wastahili, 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 wastahili Yesu. Shida yake ilikuwa nini?
Alikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo. Alikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo kwa miaka 13. Mama huyu anaeleza kwamba pia ndani ya miaka 13 hawezi kulala usiku wala mchana. Lakini jana baada ya maombezi anasema amelala kabisa. Lile tatizo alilokuwa anasikia tumboni la kuwaka moto, miguu kuwaka moto, maumivu mgongoni, ni matatizo mengi. Baada ya maombi mafupi siku ya jana na mtu wa Mungu nabii, amepona kabisa.
Sema huo ni mwanzo. Shida yako ilikuwa nini mama?
Kidonda cha tumbo.
Vilikuwa vinakufanyaje vidonda vya tumbo?
Ilikuwa inauma mpaka daktari amesema tumbo imeoza.
Tumbo limeoza yani.
Hey.
Kwa ulikuwa huwezi kula nini?
Huwezi kula chakula, inahangaika tu usiku na mchana.
Na soda hiyo ulikuwa huwezi kunywa.
Hawezi kunywa hii kabisa. Labda maji na kunywa kidogo.
Baada ya maombi,
Baada ya maombi imepona kabisa jamani.
na unaweza ukanywa na hiyo soda.
Hey, nakunywa hii soda leo kwa makusudi ya Mungu.
Hebu kunywa kabisa kama kusudi ya Jehova. Check hiyo. Unajua kama shida si ya kwako, unachukulia poa. Nikunyweshe kidogo. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Tumbo halikati.
Hapana, imepona kabisa jamani, jamani, nimekula kila dawa. Imepona. Imepona.
Tulia. Ulikuwa huwezi kunywa hivi zamani soda.
Hakunywi kabisa, nakunywa maziwa kidogo tu, chakula yoyote hata maharage hauli kabisa.
Ulikuwa ukinywa ungefanyaje? Ungejisikiaje?
Inahangaika sana.
Sasa unakunywa vizuri kabisa.
Inakunywa vizuri kuanzia leo.
Hebu nikunyweshe. Fungua mdomo nikunyweshe.
Asante Yesu.
Eh?
Asante Yesu. Kwa damu ya Yesu imepona.
Amen. Asiumwe katika jina la nani? Katika jina la nani? Asiumwe tena katika jina la Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Na hata kama wewe una vidonda vya tumbo na kutangazia uponyaji. Natangaza uponyaji. Una kansa tezi dume. Yesu ni mwanaume dume zaidi ya tezi dume. Na ifuta hiyo tezi dume kwa jina la Yesu.